Shikamoo baba.
Marahaba. Haya, unatokea wapi?
Cheza mpira.
Toka asubuhi.
Eh baba, si unajua mimi ndo Taifa Stars ijayo, lazima nicheze mpira.
Hata kule umekula?
Sijala, mimi ninaenda kucheza mpira kwanza, nitakula baadaye. Sawa, lakini baba, ngoja nikaoge kidogo. Na mjomba hapa, maana toka kucheza mpira hapa majasho mengi, ngoja nikajimwagie kidogo hapo mtoni.
Lakini unajua kama Kimbangule alisema asitoke nje hapa nyumbani? Unajua hilo swala?
Baba nawe unamsikiliza mjomba Kimbangule? Hujamzoea tu. Achana naye bwana, yule muongeaji sana. Ngoja nikaoge na mjomba.
Sawa, sio mbaya. Tena itakuwa vizuri ili akapate kuoga, apate nguvu kidogo. Muhimu kuwa tu makini.
Habari za hapa shemeji.
Sasa vipi?
Nimeingia ndani na nimetoka sijamkuta sawa. Kaelekea wapi?
Ameelekea hapo mtoni mara moja kuoga na mjomba wake Aseki.
Anapeleka mto gani?
Wanaume hapo chini. Wewe Kimbangule! Kimbangule! Ubashe huyu.
Niambie Ba Joyce.
Mbona umechelewa?
Nimepitia huko juu kwa dada yangu kuna kuwasalimia, maana kila ninavyoenda siwakuti. Ninapoenda siwakuti. Kwa nilikuwa napiga piga story huko kwa dada.
Toka asubuhi.
Ndiyo. Ah, nawe hujatoka?
Eh, sijatoka bado.
Kwa nini?
Nataka nitoke.
Ah, na huyo Aseki yuko wapi? Maana Aseki naye kwa mipira. Karudi kula kweli?
Aseki karudi, kaelekea mtoni kuoga na mgeni.
Mgeni?
Ndiyo.
Mgeni gani?
Kimbangula alikuja hapa, ila alikuja na mgeni. Anasema huyu mgeni anahitaji matibabu ya asili, sijui ya nini, sijui anaumwa na nini, sijajua, ila akirudi atakueleza mwenyewe.
Huyu mdogo wangu Kimbangule na yeye jamani. Yeye mwenyewe mgeni, afu analeta wageni hapa nyumbani. Kweli?
Mama Joyce, ngoja nitoke kidogo.
Haya, mama, kazi njema, upate kazi.
Mjomba, mto wenyewe ndio huu hapa. Natakiwa tuoge kama baba alivyosema ili upate nguvu. Sio umenipata? Mjomba, kuwa na amani. Huu ni mtu anaoga wanaume. Kwa hiyo hakuna mwanamke anaweza fika hapa. Shida nini mjomba? Unachogopa nini?
Hamna kitu mjomba, tupo wenyewe hapa. Kama nilivyokueleza, huyu ni mtu wa wanaume, hakuna mwanamke anaweza fika hapa mjomba. Vua tuoge. Mjomba, hata sielewi unashangaa nini? Tupo peke yetu hapa mtoni. Asha!
Kimbangwile, kwa nini unazidi kunifuatilia? Au unajisahau kama unazidi kusogelea mauti? Wewe na huyo mkuu wako wote ni watoto wadogo.
Mjomba, hiyo ni mara ya mwisho kumtoa njia nyumbani.
Mjomba, shida iko wapi? Mimi nimekuja naye kuoga. Shida iko wapi ili apate nguvu kama baba alivyosema? Mimi nadhani mjomba, wote hamko sawa.
Poa mwanangu, mimi mwanangu nina mawazo ujue. Tokea hizi siku mbili tatu tulivyomtafuta mwanetu sawa paka ni wewe mwenyewe unaelewa mwanangu. Mwanetu sawa paka sasa hivi si hatumuoni, hatujui yuko wapi. Afu kasha kutoa na matatizo. Wewe unafikiri mwanangu sisi tunafanyaje?
Hivi mwanangu Mudi, unavyohisi tufanye nini?
Unajua nini? Mimi na mzee wangu ni mganga. Kama na mzee wangu ni mganga, mimi naona bora tukapige bao mwanangu. Tukamwangalie mwenetu. Kafanyaje? Tushamtafuta tushamkosa.
Sasa Shemu anasemaje?
Shemu hajui. Yeye kamkabidhi ule mtu lakini haelewi chochote anachokielewa, yani haelewi kama sisi tusivyoelewa sasa hivi, yani mfumbo ili.
Oya, ila mwanangu unachoongea mimi simpingi mwanangu. Wewe unaonaje wewe piga ramli mwanangu, unasemaje?
Mzee upo sawa Mudi?
Mzee yule pale fundi. Mambo ya tunguli yule pale kila kitu mwenyewe naelewa.
Unajua nini? Hata tunavyofanya madili hapa mtaani wengine hawapendi.
Mdogo wangu,
Eh, dada.
Mbona umekaa kinyonge hivyo? Una shida gani kwani?
Na siku ya nne sijamuona Sawa.
Pole sana mdogo wangu, lakini siwe sababu ya wewe kukaa kinyonge hivyo. Mi naamini Sawa atapatikana tu na utamuona.
Dada, mpaka najuta kwa nini nimemkabidhi Sawa kwa mtu ambaye siyemfahamu.
Ni kweli umefanya makosa kumkabidhi Sawa kwa mtu ambaye humfahamu, lakini na imani yuko mikono salama. Sawa atapona na utamuona tu. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Basi sawa, usilie. Sawa atapatikana. Sawa.
Sawa dada.
Ah, twende basi ndani ukapumzike.
Sawa dada.
Huo ni ujinga. Vikaragosi gani vile vinakushinda nguvu? Ukitoka hapa, chukue mzimu Salma, mwende moja kwa moja hadi kwenye ule mbuyu, mkampe taarifa mkuu wake na mumpe onyo kuhusu kijana wake.
Sawa, tutafanya hivyo, lakini kuna kitu nimeona kwa ajili ya bwana Kimbangwile.
Swala gani hilo?
Inabidi tufanye mpango bwana Kimbangwile azini, atembee na mwanamke kimapenzi. Akishafanya hivyo, nguvu zake zote zitakuwa zimemuisha, na sisi kazi yetu tutaifanya kwa uwepesi.
Una uhakika na kitu unachokiongea?
Nina uhakika na hivi ninavyokuambia, hiyo kazi nishaanza kuifanya.
Wale ni watoto, hawezi kukushinda.
Nakuona na mfu mwenzako mmekusanyika hapa, mnisaidie nini?
Kwa nini mnaingilia ugomvi usiomihusu? Huu ugomvi haumihusu, mnapaswa mkae pembeni. Mnaingilia ugomvi usiomihusu kwa sababu gani? Sasa tutamionyesha.
Wewe unafikiri tumekuja kucheza hapa? Ongea na huyo kimbangulo wako. Kile kitu anachotaka kukifanya, aache haraka sana.
Sasa natoa onyo, ole wenu muendelee kumfuata ule kijana.
Ilimwagika damu na sisi lazima tumwage damu.
Huo mchezo mnaotaka kufanya utamipoteza, achanana nao.
Habari yako?
Salama, we ni nani?
Usijali mrembo Sultana.
Umelijuaje jina langu?
Utajua nimelijuaje jina lako, hivyo bado ni mapema sana. Mimi nimekuja, nina shida, nataka unisaidie. Kuna kijana anaishi hapa mtaani kwenu, anaitwa Kimbangwile, anakaa nyumba namba 291. Naomba unisaidie kutembea naye huyo kijana, namaanisha mtoke kimapenzi. Endapo utafanya hivyo, utapata zawadi nono sana. Shika hii, ni kama maji ya kunywa. Endapo utaifanya kazi yangu vizuri, nitakupa mshahara wako. Chukua, usiogope, hii ni pesa halali. Asante kwa kukubali ombi langu.
Na watu wana matatizo makubwa sana.
Aya, ya, aya, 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 wakaribie sasa.
Sawa sawa, kuna ugeni unakuja leo. Karibu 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 karibu. Masharti kwanza, wewe kijana njoo ukae huku. Okay, pita hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Yeah.
Haya, karibuni karibuni karibuni.
Yeah. Sasa mzee wangu, sisi tumetoka huko mbali, tuna shida mzee wangu. Tuna kijana mwenzetu kama ndugu yetu amepata matatizo, na kama amepata matatizo, tunataka tujue tutamsaidia vipi, maana haonekani. Yaani kiufupi, yani hatujui alipo. Tunataka tuangalie ili tujue tutampata vipi mzee wangu.
Ah. Sawa sawa, uliza kwanza mara tatu. Yeah. Aya. Yeah. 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 Uliza mara tatu hapa kijana.
Mara tatu. Aya, aya.
Naanza na wewe, alafu wanafuata vibaraka wenzio.
Usitoke basi, ujaenjoy tu, bonyeza alama ya kengele au kiufupi subscribe basi, we nawe.